KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mahusiano yenyewe sina.
Ah, okay. Hata kale ka mimba ka bahati mbaya hivi
Hapana. Kamimba ka bahati mbaya,
kalishai kutokeaga kwamba bana, kama nahisi fulani hivi siku zangu zimepita.
kuna mimba za bahati mbaya. Hizo ni hali za kawaida za kila, yani kuna sometimes labda unaweza kuwa umesafiri, ukirudi ile hali ya hewa mzunguko unabadilika. Kwa hiyo unakuta huwa zinazidi au zinapungua.
Lakini ilishai kutokea ukahisi dalili hizo, sio?
Inatokea, yani kwa wasichana wananielewa, waga inatokea na unachanganyikiwa.
Bwana eh. Unaanza kuhangaika jamani, kumbe labda tayari.
Lakini mimi huwa sichanganyikiwi kwa sababu siko kwenye mahusiano, kwa hiyo zikichelewa mimi nakuwa tu niko na
Kwa nini hii unaikaziaga sana mara nyingi Judith? Mara nyingi tunakuonaga ukifanyaga hizi interviews, issue ya kuwa kwenye mahusiano waga unaipanchi sana. Lakini at the end of the day sisi wakali wa misimu yote kwenye zile darubini zetu zikali za kuvuta vuta, tunakuona uko na somebody sometimes. Eh?
Naikazia kwa sababu ni kweli sijapata bado mahusiano. Nadhani ni sijui ni vigezo vyangu nachelewa kupata mtu ambaye mimi namtaka, na hicho ambacho unachokizungumzia sio kweli. Sasa sijui unanionaga wapi, labda ni vivuli au AI.
Vigezo gani ambavyo unavizungumzia hivi?
Nataka tu mwanaume mwenye hela nyingi sana, hela lakini ziwe nyingi sana. Asiwe na kitambi, mrefu na awe mfanyabiashara, asiwe ameajiriwa.
Ukisema mwanaume mwenye pesa nyingi sana, kwamba uone labda pengine kwa mtu ambaye anakutizama na ana wish kuingia kwenye mahusiano na Judy, anaweza kaogopa kwamba huyu mwanamke hayupo na mimi kimaisha, kimapenzi, hayupo kwa ajili ya pesa, anataka kutumia pesa zangu tu.
No, yeye sasa ndo ataona. Ujue mwanamke wa future na sio kwa future huwa anaonekana tu mkishakuwa kwenye mahusiano. Yaani mkiwa kwenye mahusiano, yeye mwenyewe ataona au ataamua kwamba huyu ni wa future au huyu amekuja kutumia pesa zangu. Mimi najua nyewe wanaume mna akili sana.
Wewe unajiweka kwenye group gani? Do you think wewe ni wife material?
Mimi ni wife material tena 100%.
100% alafu unataka pesa tu, mwanaume mwenye pesa tu.
Lazima awe na pesa kwa sababu mwenyewe ninazo. Wewe huoni kama hapa umeshatoka kunisifia nimependeza. Unajua nimetumia gharama shilingi ngapi?
Judy, unahisi pia na mwanaume mwenye pesa ndo husband material? Ha?
Bora, yani bora nipigike kwenye pesa kuliko nipigike ambapo hakuna pesa.
Ndoa ipo kweli hapa? Au ndoa za michongo?
Zitajulikana huko kwanza mchongo au ni ndoa ndoano, lakini mimi nataka mwanaume mwenye pesa.
Okay. Judy, thank you so much.
Asante.
Haya.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.